Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkiri wa akhbara anna dhikra tanfa'u almu'minina wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'da. Ahibati fillah, madhumuni ya kurekodi mazungumzo haya ni baada ya kuipata video ya naibu mwenyekiti wa SUPKEM Sheikh Muhdhar akizungumza kwa lugha ambayo kwamba tunahisi ni lugha ya utovu wa adabu, ni lugha ambayo kwamba haina heshima kwa viongozi wa nchi yetu. Siku za nyuma kuna msikiti ambao kwamba uliwahi kufunguliwa hivi majuzi katika mji wetu huu wa Mombasa, na alialikwa acting chief kadhi Sheikh Sukian akawa ndiye mgeni rasmi wa shughuli kama hiyo. Katika mazungumzo yake alizungumza ya kuyazungumza, na haya ndiyo yaliokuwa mazungumzo yake.
Mwezi wa Ramadhani inaanza karibuni, si ni kweli? Inaanza karibuni na tutabishana kama kawaida, ama hatutabishana? Sawa tu. Wakati huu Shaban tulianza pamoja. Mimi kwangu katika ratiba yangu leo ni 11 na kana Shami sijui mufti wangu 11. Mimi naenda na hiyo. Labda wewe utaenda na yako na mwingine ataenda na yake. Unfortunately, hii masala hii ni masala ambayo kwamba hatujawahi kujadiliana sawa sawa. Yes, kila moja kullu bima ladayhi yafrahun. Kullun bima ladayhi yafrahun. Sisi tuko sawa sawa, hesabu zetu tuko sawa sawa. Mwingine mtu wa falak, falak yetu iko sawa sawa. Mwingine ni hii, mwingine anasema sisi ni internationalist, international tunafuata international. Mwingine ni Saudi, Saudi, Saudi. Hizo vitu. Si ni kweli? Kweli ya mambo. Tumeishi naye sisi kama makadhi sana. Elewa. Wakati nilikuwa kijana kijana ilikuwa inanisumbua sana, lakini siku hizi nimekomaa. Hata siudhiki. Niko sawa tu. Niko sawa. Yule anafanya fujo, afanya fujo, yule atakuwa anafanya tukana, shauri yake tu. Lakini sasa kwa sisi kabisa, mimi kana serikali tunajua vile tunaanda hizo vitu. Hatuna shida. But this time lakini tulianza futini mzuri sana. Alhamdulillah. Shaaban tuko pamoja sote. Najua kwa Sachame pia leo ni 11. Na kwa wengine pia 11. Basi tutaenda na tutafika, lakini mwanzo sasa hii mwezi Ramadhani itaingia lini? Itakuja mapema ama tutakuja kumaliza? Sina sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu a'lam, aliweka hizi miezi mara 29 mara ni 30. Labda ni mtihani kidogo tunazungumzia pia. Tuangalie sisi tu. Ni mtihani kidogo. Nani atafaulu, nani ataanguka? Sawa, itapatikana. Kwa hivyo lakini msingi iko, mkakati iko inshallah taala. Bila Karim labda tutawapatia link ya kupeana information that day ikifika. Tutasambaza links all over tukifika inshallah taala, tukijaliwa sisi tutakuwa wenye kusimamia, wallahu a'lam. Kama itakuwa ni sisi inshallah hivyo ndio tutafanya. Na nidhamu yetu sisi mpaka sasa ni nidhamu ambayo kwamba almarhum Sheikhuna Sheikh Abdul Halim rahmatullahi alayhi aliweka. Ilikuwa katika hiyo kamati ya makadhi ambayo tulikubaliana kwamba sisi katika Ramadhan tutafocus katika mwandamo wa ndani. Wakati wa haji muqtadiyan, hata hakuna kujisumbua, mnanipata lakini vizuri sana. Muqtadiyan, yule atabaki abaki tu ala rahatik, yani ma fi mushkil, si hivyo? Kama umebaki ama umetangulia ala rahatik, ala rahatik. Lakini sisi jo, microphone iko kwetu, microphone iko kwangu sasa, sio? Na wakati huo microphone iko kwangu, sawa? Nita advise the government sema okay, this is the way to go, si hivyo? Hamna shida, wewe unaweza kutangulia, unaweza kubaki, lakini tunasema tuwe kitu kimoja, kuwe kitu kimoja.
Kutokana na mazungumzo kama haya aliweza kuzungumza Sheikh Muhdhar Khitamy akieleza Waislamu kuwa acting chief kadhi Sheikh Sukian ametukana.
Hatutaki machief kadhi wa kuja kugawanya Waislamu.
Hatutaki machief kadhi wa kutuambia mutafunga mkitaka musitake. Sisi hatukufundishwa dini na wao. Kwa hivyo serikali wajue watu gani wa kutaguliwa, kwa sababu wafdi wa Azhar hapa amesema kwanza kitu muhimu ni adab, etiquette ndio kitu muhimu kabla alilm, ni adab kabla alilm. Leo wewe wataka kupewa uchief kadhi watukana watu, waambia mtafunga mkipenda msipende. Riadha imetoa scholars, machief kadhi wote, akiweko Sheikh Lamini. Sheikh Lamini amesoma kwa Sheikh Abdullah Bakathiri. Sheikh Abdullah Bakathiri atoka Riadha. Chief kadhi mwingine ni Said Ali Badawi ametoka Riadha. Sheikh Abdullah Khatibu ni katika mwanachuoni mkubwa sana, ndiye aliyemsomesha Sheikh Bereki, akamshika mkono akamweta Riadha. Sheikh Bereki amesomesha makadhi wote na machief kadhi ambao kwamba walioko nyuma. Kwa hivyo Sheikh Abdullah Khatibu ndio aliyomsomesha Bamwenye. Hivyo Riadha, na huyu hapa amemtaja Muawiya. Muawiya ni katika wanafunzi wa Said Ali Badawi, alitoka akaenda zake Moshi na huko elimu imeenea sharkan wa gharban. Twawaambia serikali, twaiambia serikali, hatutaki machief kadhi wa kuja kugawanya Waislamu. Hatutaki machief kadhi wa kutuambia mutafunga mkitaka musitake. Sisi hatukufundishwa dini na wao. Dini mahali pao hapa. Lamu imetoa elimu hapa Kenya nzima na East and Central Africa. Etiquette ndio kitu muhimu kabla alilm, ni adab kabla alilm. Leo wewe wataka kupewa uchief kadhi watukana watu, waambia mtafunga mkipenda msipende. Kwa hivyo serikali lazima iwaangalie track record za watu ambao kwamba wataka uchief kadhi, si yoyote apewe tu. Waislamu wana haki ya kuangalia na wa kusema yupi atakayetufaa na yupi ambaye kwamba hatufai. Na sisi kama Riadha tutatoa misimamo yetu.
Ambapo twaona hii ni kumsingizia Muislamu maneno ambayo kwamba hayajatoka kwenye kinywa chake. Ama kuhusu jambo la mwezi, maneno ambayo kwamba alizungumza na point muhimu ya kunukuu, alisema yeye alikuwa naibu wa aliyekuwa Chief Kadhi Sheikh Abdul Halim, Mwenyezi Mungu amrahamu, ampanulie kaburi yake, amtilie nuru kwenye kaburi yake, amsamehe makosa yake. Alisema atafata nyayo zake kwa sababu alikuwa naibu wake. Na msimamo wa Sheikh Abdul Halim alisema kuwa mwezi wakati wa Ramadhani ataangalia mwezi wa local, mwezi wa nchi yetu, na ikifika Dhulhijja wakati wa kuangalia mwezi wa Idul Adha alisema atafata Saudia.
Tunawaomba kwa unyenyekevu muweze kufuata hii rai kwamba mwezi wa Ramadhan tutaangalia mwezi wa hapa Kenya kwa hisabu za hapa Kenya, sehemu yoyote hapa Kenya ukionekana, basi tutakuwa ni wenye kutangaza mwezi na watu waweze kufunga kulingana na mwezi kama huo.
Na katika kutoka Ramadhan vile vile tutaangalia kwa mwezi wa hapa Kenya, kwa hisabu za hapa Kenya, mwezi ulionekana popote hapa Kenya, ukithibiti basi tuweze kuwatangazia Waislamu na waweze wote kufungua na kusherehekea siku ya huu. Ndio mwito wetu kwa Waislamu katika Eidul Adha. Sera kama ya mahakama ya kadhi, baada ya kamati ya makadhi 13 ambayo alafu wote 47 wakaweza kuiendorse na kuiadopt kwamba tuweze, Eidul Adha ina taalluq kubwa na manasik alhajj. Kwa hivyo tutasherehekea Eidul Adha si kwa mwezi wa hapa Kenya, lakini kwa mwezi wa Makkah al-Mukarrama kama utakavyotangazwa na Mahkamatul Ulya ya Mamlaka al-Arabia Saudia, watakavyotangaza siku ya Arafa wakisimama na sote tukawa imetangaza na tunawaona, basi siku ya pili ndio itakuwa ni siku ambayo Waislamu wa Kenya pia tujumuika na Waislamu wa ulimwengu mzima katika jambo kama hilo, na ndio tunawaomba Waislamu wa Kenya vile vile mtukubalie kwa unyenyekevu muweze kukubali rai kama hiyo.
Haya ndio maneno aliyosema, wala si matusi. Na tunawaeleza mashekhe wetu miaka yote mlikuwa mkitueleza tuwe na heshima, tuwaheshimu makadhi wetu, ndio viongozi wetu, ndio ulul amri wetu. Mbona lugha kama hizi, lugha nzito, lugha chafu, lugha za kejeli twaanza kuzizungumza? Ni jambo ambalo kwamba kama Waislamu pia hatutokubaliana na lugha kama hiyo, na kusema kuwa ametumia lugha chafu na kugawanya Waislamu si kweli. Ama kuhusu judiciary, judiciary waachie nafasi yao. Hawajaanza leo kuchagua machifkadhi, wako na uzoefu, serikali inajua namna ya kuchagua, wala si lazima wapasishwe katika msikiti wa Riadha kama ulivyozungumza. Tumwogope Mwenyezi Mungu na tujue hii dini ni amana. Huu ni msimamo ambao kwamba ameutoa na yeye ni acting chief kadhi, hakuzuka akafika katika hiyo nafasi. Bila shaka amehudumia taifa letu, amehudumia nchi yetu kwa miaka ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia akahudumia mpaka akafika akawa ni vice chair wa chief kadhi, mpaka sasa hivi awe acting chief kadhi. Haiwezekani kuwa serikali haijajua tabia zake, haijajua maadili yake, ni jambo haliwezekani. Twasema lugha kama hii na ikitoka kwa kiongozi kama wewe si lugha ya kuridhisha. Ipo haja viongozi tuwe na lugha nzuri wakati ambao kwamba tunatumia mitandao ya kijamii kuzungumza na Waislamu.